Okay, alright. Sasa Q Chillah aliamua kuingilia sakata la Juma Nature kataa kupiga show ama kuperform kwenye show ya Mtwara ya Wasafi Festival baada ya tuhuma kwamba alikataa kiasi cha shilingi 500,000 pesa za Kitanzania ambazo ni takriban 25,000 Kenya shilling, sababu aliona kabisa kwamba hizo ni dharau. Sasa mkongwe huyo muziki wa Bongo Flava Abubakar Shaban Katwila maarufu kama Q Chief alichukizwa na akaungana na Juma Nature, anataka kwamba heshima ifuate mkondo wake. Sasa Q Chief alikuwa ameandika hivi "My dearest brother, mmoja kati ya wasanii pendwa kwa mwenye record zako za kutosha and still you stand alone. Kwanza kabisa nikupongeze kwa msimamo wako juu ya hili. Itoshe kusema Juma Nature amefanya mengi na anastahili more respect, sio huo ujinga mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu, leo ukamrubuni kwa 500,000, atafanyia nini zaidi ya kulewa? Walai, aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Umejitambua thamani yako kubwa, hujawahi kukosa riziki, kila siku una show. Show hiyo ni kama hiyo ni karma na sio kila mtu anayo, itunze, there's still time. Ruge kafa na mengi sana kasemwa kasimwangwa, show zake zinaumiza, anawatumia watu, ila tangu aondoke mpaka leo bei zile zile, why?" Akaendelea kusema kwamba juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka T, asema kwamba it's time to change your image. Msimamo sio jeuri, ni gross which kizungu chake hapa sio jeuri, ni gross which to you sounds like lack of discipline. Mlikuwa na muda wa kujitafakari na kuitafakari safari ya kaka yetu Nature, but you ignored. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale, kuna siku, asema kwamba kuna siku utasikutushwa. Believe you have time to change, be real, stop acting. Yani alikuwa na mchamba kama Diamond Platnumz kiaina. Anasema kwamba yeye pamoja na meneja wake ambaye anajulikana kama Babu Tale inabidi wajiangalie kidogo, au sio bwana? Sasa kwenye comment section kuna watu ambao wameongea mambo mengi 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 sana kusema kwamba hizi labda zitakuwa ni hasira za kukosa kunyimwa, za kukosa kupewa show na vitu kama hivyo. Sasa sakata hilo limeendelea hivyo, Baba Levo akaamua kuingilia bana. Sasa akasema kwamba kulingana na Baba Levo, asema hana mtu wa Wasafi aliyempigia simu Juma Nature, na asema kwamba wao ni kundi linaitwa TNC. Of course unajua TNC ni kundi ambalo lina wasanii watatu, namzungumzia Temba, Nature pamoja na Chege, au sio bana? Lakini sema kwamba hakuna msanii atalipwa chini ya milioni 10 kwenye kundi lao. Hii ni kulingana na Baba Levo. Sasa mpaka sasa hivi hapa mambo kama yanaendelea. Sasa haijaeleweka kabisa kwamba hawa wasanii watapiga show kule, Juma Nature naye atakuwepo, na kama atakuwepo atalipwa hiyo pesa ama atalipwa pesa zaidi. Lakini moja kati ya story ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana kule Bongo mzee.